I'm feeling pain kama hii madhabahu hamtaniheshimu. Mkuje mkae chini hapa, mtogoseane hapa. Mfanye hapa, mfanye sarakasi. Ministry yangu mmenikuta nayo.
You are very stupid.
Mimi Wait and see.
Wewe ni mtu kasia.
Wewe utaona wewe.
Wa mama, my agent. Sisi ndio wenye hizi trouser. Unaona kama yangu imeshika mahali. Mnakakasa mpaka unaonekana huku metaro huku. What is that? Gui yeno. Sisi wenyewe ndio hatukasi hiyo. Hii yenyu mnakasa mpaka kama mashetani. Mpaka ukitembea inatetemeka hivi na msikuje kanisa mahali niko. Kwenda kwa baa wauaji hawa. Mnasema nashambulia wanawake wa Mombasa.
Yes.
Wanawake wa Mombasa ni nini? Kwani mbinguni ni kwa mama yako?
Why they talk to me like that?
Mke wa pastor. Pastor ni nini?
Is there anything wrong with your head?
Nonsense. Kama hamtakubali kushuka, hata nani, walk out.
Jesus!
What did you say?
Hata hauna akili. Mwanaume kama wewe mwenye ndevu mpaka zimeisha, hauna akili kwamba madhabahu yako ndio itakutetea. Akili zako ni za mtoto mdogo.
God forbid.
Haujui the more unakuwa mkubwa, the more unapungua. Hujui? The more utafika mahali mimi hutaniona.
You don't care.
Na huna haja mimi sina haja ya kukuona.
Tuhusu.
Kumbuka ile kazi nilifanya nikiwa kijana.
This man.
Hizi vitu nawaambia mtoke. Kila saa mnaingia kwa hizo vitu. Mnaingia kwa hizo vitu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu ako kwa matako yako. Bwana Yesu. Nini nataka kuonesha Yesu hapo? Nini nataka kuonesha Yesu? Yesu gani hiyo? That's the devil.
Jesus.
Tini gospel music. Gospel music. That is satanic music.
Oh my God.
Sasa sisi tukitaja nyota, pokea nyota, wanatuuliza mnapokea ikitoka wapi? Pokea pesa, bwana, mnapokea zikitoka wapi mtu asipofanya kazi? Nyinyi mnaangalia kwa level, kwa realm ya asili ya kawaida.
I say, what are you talking about?
Na kupokea mambo ya rohoni ni ngumu. Lazima uzaliwe mara ya pili, born again.
Surely. Surely.
Na to be born again, ulizaliwa wewe, ulizaliwa born ya kwanza, ulizaliwa ya yenye ulizaliwa ya physical. Sasa born ya pili ni ya rohoni.
Shut up.
Unazaliwa kwa roho.
Funga mdomo yako.
Unakuwa mtoto wa kiroho, una grow mtu wa rohoni, una machua mtu wa rohoni, unakuwa mko 2 in 1. Kuna huyu wa kawaida na kuna yule asiye wa kawaida.
You are a liar.
Sasa wale tumeokoka tuko na uwezo wa kuswitch kwa huyu asiye wa kawaida, tukachukua vitu vya rohoni tukavileta kwa hali ya kawaida.
Hakuna uongo hiyo.
Really? Mimi nitegemee watu wa mataifa? Mimi kuhani kama mimi nitegemee rais?
Unasikia wewe?
Nitegemee nini wanasiasa?
Do you know who you're talking to?
Nitegemee ati rais ni Mkikuyu? What is that to me? Mimi ni kuhani. Awe nani awe nani, sisi ni kuhani, ni wana wa Mungu. Amen. Hata mimi Ng'ang'a nipendelee rais Mkikuyu, nipendelee mbunge Mkikuyu. That is nonsense.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Mind your own business. Hii madhabahu ni mbaya.
Oh.
Ni mbaya.
What do you mean by that? What do you mean by that?
Hii tunafundisha watu wapulize.
Múra ń tọ́ bá fi pàdé Ọlọ́run bí yẹn bá bá pálapàla tó ń ṣe ikú.
Already kuna mtu ameniletea 20,000 nikiingia hapa. Na mwingine akaniletea ofisini 20,000. Na mama Masai yuko ameniletea shati. Shati yangu na ya Maina.
My God.
Na sijatangaza wapendwa, mniletee shati. Wa ndugu, mniletee ni pesa. Kaa na pesa yako ununue Panadol. Kama hujui Mungu, kaa na pesa yako ukule.
Mungu atoko, Mungu abebelese matawi. Unakaa miaka 100 unakwenda kwa mchanga. Mungu akubebelese? Ni wewe ubebelese Mungu, si akubebelese. Pesa ni takataka tu.
Nani naeleza wewe?
Wale wenye pesa wanakufiaga India. Wanahangaika, wana watchman, wana daktari, wana sijui mganga.
Jesus,
Ah. Yesu waje twende. Sina pressure, niko na mtoto mdogo.
Kwisha nyinyi.
Nataka kuongeza ingine.
Hii grupu yenu kwisha kabisa.
Shut up, kwani ni yako? Kwenda wewe. Hii naye ni ng'ombe ya wapi? Si wewe ndio umeambiwa ati ukizaa ati hakuna kitu ya kukula. Kila mtoto anakuja na baraka zake. Haleluya. Akija anakuja na baraka zake. Halo. Mama yangu alikuwa na watoto 9.
Jemo ameamua kudeal na bibi ya wachungaji. Anasema the last time aliwapiga lecture ni kama watu mmeteta sana. Jemo anasema there is no difference between bibi ya mwalimu na bibi ya mchungaji. In fact, anasema bibi ya wachungaji wanakuwa na kiburi sana na most of the times wako lazy hata kufanya shughuli pale kanisani. Anasema wakati wa mama wengine wanaleta kuni na kufagia kanisa, bibi ya pasta anakuanga amekalisha. So Jemo anasema mtu asijaribu kumpiga lecture kwa sababu anajaribu kueleza venye mambo iko. Yeye anasema kwani pasta ni nani? Ati juu mtu ni bibi ya pasta, ati yeye ajiisolate, ati yeye ako very important. Hiyo maneno Jemo amekataa. Anasema these people are just the same. Tofauti tu ni kwamba bibi ya pasta wako na kiburi. So wewe sijui kwa kanisa yako wewe unaona nani ako na kiburi? Ni bibi ya pasta ama ni washirika? Kulingana na Jemo, Jemo anasema the most rude people pale kanisani ni hao wanajiita ati wake za pasta. There is nothing important wanasaidia kanisa. Hawawezi fagia, hawawezi mop, hawawezi panguza viti, hawawezi hata toa sadaka. Lakini wao ndio wanapenda ati wapewe priority. Kila kitu ikikuja, wao ndio wanataka wakuwe kipao cha mbele. So Jemo anasema hata kama wewe ni bibi ya pasta, mbinguni kuingia haitakuwa rahisi hivyo. Cause anasema hawa ndio the laziest people yeye ashai meet. Na ni ukweli. Bibi za pasta wanakuanga na maringo sana. Huwa wanatakanga heshima ingine beyond the required. Ukiwaangalia vizuri sana, wanapenda pia kudharau watu. Huwa wanadharau washirika sana, wanasahau ile sadaka ya mshirika ndio inafanya yeye ana glow. So mimi personally nakubaliana na Jemo. Wewe sijui kwa kanisa yako ni nani huyu? Anaweza kuwa si bibi ya pasta, anaweza kuwa ni bibi ya mzee wa kanisa, ama anaweza kuwa ni bibi ya church member. Lakini mimi nitaunga Jemo mkono. Bibi ya mapastors wako very very rude.